Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua kasi ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia ikiwemo matumizi ya akili bandia na teknolojia nyingine zinazoibuka. Katika kuendana na mabadiliko haya, serikali imeandaa mwongozo wa matumizi ya teknolojia mpya na zinazoibukia pamoja na kuanza mapitio ya sera ya taifa ya TEHAMA ya mwaka 2003 ili kuweka usimamizi na mazingira thabiti ya ulinzi wa taifa dhidi ya matumizi ya teknolojia zinazoibukia ikiwemo matumizi ya akili bandia. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeendelea kuwekeza katika miundombinu na vifaa stahiki pamoja na kuandaa wataalamu katika ngazi mbalimbali. Kwa mfano, imeanza maandalizi ya ujenzi wa vyuo mahiri viwili vya TEHAMA ambapo kimoja kitajengwa eneo la Nala hapa jijini Dodoma na kingine eneo la Buhigwe mkoani Kigoma. Vile vile serikali inaendelea na taratibu za kuanzisha kituo cha umahiri katika utafiti na ubunifu ikiwemo teknolojia ya akili bandia na teknolojia nyingine zinazoibukia katika taasisi ya teknolojia Dar es Salaam, yani DIT. Aidha, katika mitaala ya elimu iliyoboreshwa, wanafunzi wataanza kufundishwa masuala ya TEHAMA kuanzia elimu ya msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na jitihada hizo, serikali inaendelea kusimamia maendeleo ya sayansi na teknolojia kwa ujumla wake kwa kuweka mazingira yenye kuhakikisha kuwa haiathiri maadili ya Kitanzania. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Askofu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kuniruhusu niulize maswali mawili ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, napenda kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Matumizi ya artificial intelligence kwa maana ya ufahamu bandia au akili mnemba tayari yameshaanza kutumika hapa nchini kwetu. Tarehe 27 mwezi wa kwanza yalifanyika majaribio ya mwalimu kufundisha akiwa Kibaha Dodoma, na akiwa Kibaha akafundisha shule ya Dodoma. Na limefanyika jaribio lingine la daktari akiwa Dar es Salaam akafanya upasuaji Zanzibar na ukafanikiwa. Je, hatuoni sasa kwamba introduction ya artificial intelligence inawaondolea watu ajira zao kabisa? Swali la pili, matumizi ya robot yanalenga kutatua tatizo la upungufu wa watu duniani. Nchi za magharibi mahala ambapo robot zinatokea watu ni wachache. Huku kwetu bado tuko na watu wengi sana. Itakuwaje tutakapofika wakati mwalimu robot, doctor robot, rubani robot, tutawapeleka wapi watu ambao tunawatrain leo? Je, serikali imejiandaa kujua cha kufanya baada ya robot huwa zimechukua ukanda wa ajira zote?
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Waziri wa Habari, Teknolojia, Mawasiliano na Habari, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru pamoja na kumpongeza Naibu Waziri na Wizara ya Elimu kwa majibu mazuri na maandalizi mazuri. Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mathias Gwajima, mbunge wa Kawe, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, maendeleo ya sayansi na teknolojia na ubunifu duniani yametupitisha kwenye mapinduzi kadhaa. Ndio maana tuna mapinduzi ya kwanza ya viwanda, mapinduzi ya pili, mapinduzi ya tatu, na sasa tuko mapinduzi ya nne, na kuna nchi zimeanza mapinduzi ya tano na ya sita. Kila mapinduzi yaliyotokea yamekuwa na sifa zake, na katika hizo sifa kumekuwa na faida na hasara ya kila mapinduzi, kutoka mapinduzi mamoja kwenda mapinduzi mengine. Na yako ambayo yameleta faida lakini yameleta hasara. Tukianza mapinduzi ya kwanza, kuna watu walipoteza kazi na kuna watu walipata kazi. Mapinduzi ya pili, kuna watu hivyo hivyo walipoteza kazi na kuna watu walipata kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafaidikaje au tunapataje hasara inategemea na namna tulivyojipanga na kujiandaa kwa mapinduzi hayo. Sasa haya mapinduzi ya nne yanajulikana. Namna mnavyojiandaa, mnajiandaa kwa kuwa na mifumo mizuri ya sheria kwa maana ya legal framework, kuwa na sera na sheria na kanuni ambazo zitasaidia kuwalinda watu wenu. Ya pili, mnakuwa na taasisi zitakazosimamia hayo mapinduzi.
Na ya tatu, mnakuwa na uwekezaji kwenye hayo mapinduzi ili mtoke salama. Sasa serikali imejipangaje? Mwenyekiti, kwanza tumpongeze Rais Samia kwa maono yake ya kuanzisha wizara inayoshughulikia TEHAMA, kwa sababu alipoingia madarakani akaianzisha wizara. Kazi ya wizara ni kuziandaa hizo sheria, kuandaa hizo taratibu, lakini kuziandaa taasisi na uwekezaji ili taifa letu lipate faida katika matumizi ya akili bandia badala ya kupata hasara. Kwa hiyo nilihakikishie bunge lako, na bunge lina wajibu wa kuhakikisha sheria zinatungwa, taratibu zinawekwa, ili wale watakaopoteza ajira kuwe na namna ambayo watashughulikiwa. Lakini tuliandae taifa letu kwamba haya mabadiliko yana fursa ndani yake, na ndio maana tunawafundisha watoto wetu, tunaandaa vyuo, tunaelimisha jamii ili tusipitwe, kwa sababu haya mapinduzi hayakwepeki. Lazima tujiandae kwenda huko mbele.
Asante sana. Mheshimiwa Neema Lugangira, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza kabisa nampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa katika teknolojia na pia kwa serikali kutambua kwamba zipo faida za kutumia akili mnemba kwa maana artificial intelligence, lakini zipo pia athari.
Mheshimiwa, swali la nyongeza, ule swali.
Lakini pia zipo athari kubwa, hasa tukiangalia kwenye maeneo ya uchaguzi, hata kwenye maeneo ya elimu ambapo wanafunzi wanaweza wakatumia akili mnemba kuandaa research zao. Sasa je, waziri mwenye dhamana ya masuala ya teknolojia kwa maana akili mnemba na artificial intelligence yupo tayari kutumia mamlaka yake ya kutumia kanuni kuona namna gani ambavyo sheria zitalinda Watanzania dhidi ya matumizi hasi ya artificial intelligence?
Asante Mheshimiwa Waziri wa Habari.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Neema Lugangira kama ifuatavyo. Kwanza, swala la faida na hasara ya artificial intelligence haliwezi kushughulikiwa kwa sheria moja. Na ndio maana hata wakati wa mjadala wa sheria ya uchaguzi tulisema hebu tupeni muda tutengeneze kwa ujumla wake. Kwa hiyo tutatumia sheria zaidi ya moja kulishughulikia. Na juzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya mabadiliko hapa ya sheria ya miamala ya kielektroniki na mengine, lakini bado kama serikali tuko tayari, na mimi kama waziri niko tayari kutumia mamlaka ya kisheria kutengeneza kanuni wakati tukisubiri hayo mabadiliko makubwa, tutengeneze kanuni ili jamii yetu iendelee salama, lakini ifaidike na matumizi ya akili bandia.
Asante sana Mheshimiwa Esther Matiko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba matumizi ya artificial intelligence yana faida na hasara kiuchumi, kijamii na kisiasa, nitaenda kuzungumzia zaidi kwa mfano madhara katika kuingilia faragha za watu,
Naomba uulize swali la nyongeza.
uchumi.
Naomba uulize swali la nyongeza.
Nataka kujua serikali imejipangaje, maana majibu ya naibu waziri hapa ameelekeza zaidi kwenye kuwekeza, kujenga chuo, kufanya tafiti. Serikali mmejipangaje kimkakati kupeleka wataalamu mbalimbali, mathalan wa mahakamani, polisi na idara zingine nyeti kuweza kuja kukabiliana na madhara hasi ya artificial intelligence?
Mheshimiwa Waziri wa Habari, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Matiko kama ifuatavyo. Kwanza, kwa maana ya kulinda privacy za watu, mtakumbuka bunge hili limetunga sheria ya data protection. Sheria imesainiwa na Rais, kanuni zimekamilika na tume ya ulinzi wa taarifa binafsi imeshaundwa na imeanza kazi. Kwa hiyo huko tuko salama. Lakini kwa maana ya training, mwaka huu wa fedha wizara yangu ina train watu 500 kwa wakati mmoja, na hawa ni watumishi wa serikali ili waende kukabiliana na haya mapinduzi ya viwanda yanayoendelea, na tunawatrain ndani na nje ya nchi. Lakini wakati huo katika majibu ya msingi tumeeleza kwamba kwa sababu training hizi ukiwa unapeleka nje peke yake ni ghali, tunaanzisha chuo cha kwetu wenyewe kinajengwa Dodoma hapa Nala, na kuna chuo kingine kinajengwa Kigoma, na tuna centers 8 tunazitawanya nchi nzima kwa ajili ya kutoa mafunzo ya kuwawezesha watu wetu wakabiliane na changamoto za akili bandia. Wito wangu ni kwamba Tusifikirie mabaya na changamoto peke yake kwenye matumizi ya akili bandia, badala yake tuangalie faida zitakazopatikana na akili bandia kwa maendeleo ya jamii yetu na kwa maendeleo ya uchumi wa nchi yetu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya maswali ya Mheshimiwa Bunge. Tunashukuru sana.